Sawa. Kuna msanii mmoja wa Singeli ni wa siku nyingi sana Mkongo, anaitwa Msaga Sumu.
Yes.
Msaga Sumu saizi amekuwa kimya sana. Wewe kama mdau wa Singeli, meneja wa Singeli, huyu unalizungumziaje kuhusu kimya wa Msaga Sumu? Hujawahi kumfuata naye ukamsimamia au imekuwaje kuwaje?
Msaga Sumu kwanza mimi pia nimemsimamia na nadhani nimeacha kumsimamia Msaga Sumu 100% kama miaka miwili na nusu, kama miwili au mitatu. Nadhani anahitaji kuongeza nguvu. Najua anafanya show nyingi sana na hata sasa hivi za Mwenge za nini, anahitaji kuweka nguvu hasa kwenye promotion. Ya nadhani ameachia nyimbo kama miezi mitatu au miwili nyuma hapa, lakini kitu kinachotokea ni kwamba anahitaji kuweka intensive promotion kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika sana. Yaani mziki, namna ya kupeleka watu ukawafikia walaji wako umekuwa tofauti, njia zimekuwa ni nyingi na mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo usipokuwa umejipanga vizuri na una strategy nzuri, utajikuta muda wote unaachia wimbo, lakini ule wimbo haupati nafasi kwa sababu mambo yanapandiana. Yaani unajua matukio ya mjini, unajua watu wanaachia nyimbo na kuna watu wana nguvu na kuna watu wako very serious. Kwa hiyo aongeze userious kwenye promotion kwa sababu hata kama una jina bado promotion ya product kama nyimbo ni lazima. Kwa hiyo mimi nadhani Msaga Sumu yuko kwenye promotion, is a good artist, ni promotion tu. Yes.
Okay, sawa. Hebu ongea na mashabiki zako zile habari za kusema kwamba wewe ni meneja, una uwezo wa kufanya kila kitu kumpandisha msanii na pia una uwezo wa kumshusha msanii. Hao wote uliowazungumzia kina Msaga Sumu kina nani kwamba unakuwa una bifu nao afu unawashusha, afu unawapandisha wengine. Hii ni kweli?
Hapana, narudi pale pale. Ujue managers ama good managers ni yule ambaye akiwa na msanii anampeleka juu. Sio, umeelewa? Kinachotokea ni kwamba unapoacha kufanya kazi na msanii, automatically anajikuta anashuka chini. Kwa hiyo yeye anafikiri labda kuna maeneo umeziba au kuna watu umewambia usifanye 1 2 3. Ni kwa sababu ile akili yako haitumiki tena kama ilivyokuwa inatumika mwanzoni. Kwa hiyo ni ile skills tu imetoka. Umeelewa? Kwa sisi kama gari, yani mwanzoni nilikuwa natumia gari yangu kwenda sehemu, sasa hivi naitumia mwenyewe, una gari kwa automatically utakuwa ufiki kwa muda ambao ulikuwa unafika zamani.